Serikali imesema inatarajia kuanza ujenzi wa makazi mapya ya waathirika wa mafuriko Hanang, ambapo makazi hayo yatajengwa katika eneo la Waleti, kata ya Mogitu, wilayani humo. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Hanang, Janet Mayanja, wakati akipokea vifaa vya ujenzi kutoka kwa wadau mbalimbali, ambapo leo shirika la Karimu Tanzania pamoja na wadau wengine wameendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kurejesha furaha ya waathirika wa mafuriko ya Hanang, ambapo wameweza kutoa msaada wa bati 300, ambapo msaada huo umekabidhiwa kwa mkuu wa wilaya ya Hanang. Charles TZA anatupa taarifa zaidi kutokea Babati. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Kwa niaba ya serikali nachukua nafasi hii kuwashukuru sana taasisi ya Karimu Tanzania na taasisi ya So They Can ambazo zote hizi zinafanya kazi katika mkoa wa Manyara. Kama tulivyoona, taasisi ya Karimu Tanzania wametoa bati 300, lakini pia taasisi ya So They Can wametoa pia bati 160, na bati hizi zote zinaenda kusaidia kwenye kujenga makazi ya waathirika wa mafuriko ambayo yaliyokuwa yametokea hapa Hanang tarehe 3 mwezi wa 12. Kimsingi taasisi hizi zote mbili wamekuja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama mnavyojua, toka tukio limetokea, yeye amelibeba, amekuwa akihakikisha waathirika wanapata mahitaji ya msingi ya chakula, malazi na madawa. Lakini sasa katika kitu ambacho ameelekeza ni zijengwe nyumba kwa ajili ya waathirika wa mafuriko, na jambo hilo analisimamia yeye mwenyewe. Kwa nyinyi, kwa kuleta hizi bati mmekuja kuongeza nguvu katika maandalizi ya ujenzi wa nyumba hizo ambao unatarajia kuanza kufanyika hivi karibuni katika eneo la Wallet kule kata ya Mogitu. Asanteni sana, nyinyi mmejitoa, mmejikusanya, mmeona kwamba na nyinyi mje kutoa misaada hii, na waathirika wote watakavyokabidhiwa nyumba hizo, manake na nyinyi pia mna mchango wa kufanikisha nyumba hizo. Asanteni sana, serikali itaendelea kushirikiana na nyinyi katika masuala mbalimbali mnayoyafanya ili pia malengo ya taasisi zenu yaweze kufanikiwa.
Kwa majina naitwa Shau LI, ninatokea shirika la Karimu Tanzania. Tunafanya kazi katika wilaya ya Babati, tunafanya kwenye sekta ya elimu, afya, maji na uchumi. Kwa hiyo na sisi tumeona pia tuje tusaidie kwa wenzetu huku Hanang. Na tunashukuru, tunajua una kazi nyingi, tunakupongeza kwa jinsi unavyojituma, tunakupa hongera nyingi sana. Sisi tumeleta bati, jumla tumeleta bati 300. Kwa hiyo tunaamini kwa rais alivyosema, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyosema kwamba na hawa watu pia wapate makazi. Kwa hiyo sisi kama shirika tumeamua kufanya hivyo, tunashukuru sana.
Naitwa Grace Swai, nafanya kazi na shirika la So They Can. Tuko halmashauri ya wilaya Babati, tuko katika sekta ya elimu, na sisi tumeunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kutoa sapoti kwa wenzetu waliopatwa na maafa ya mafuriko, na sisi tumeleta bati ziko idadi ya 156 na tunawapa pole sana kwa majanga hayo.
Kwa majina naitwa Goodluck Shirima, mimi ni meneja wa mahusiano ya kampuni wa Puma Energy Tanzania Limited. Tumeguswa sana na matatizo majanga yaliyotokea hapa Katesh. Mbele yenu hapa ni msaada wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kusaidia kuboresha, kurudisha makazi ya wahanga ambao makazi yao yameharibiwa na wengine kupoteza kabisa maeneo ya kuishi, ili kuunga mkono juhudi za serikali yetu katika kurudisha makazi na kuwaboreshea wananchi sehemu zao za maisha. Leo tunakabidhi mifuko 600 ya simenti, tunakabidhi nondo milimita 12 PCF 1 pamoja na mabati bando 50 au pisi 800.